Kwamba vipaji tuliwahi kuwa navyo, pengine sio pozi, lakini pengine namna ambavyo anaiweka huenda ni kama hatuna wachezaji, lakini kuna level ya jitihada binafsi kutaka kufanikisha jambo, ndio kitu ambacho huwa nakiona kina miss kwa wachezaji wetu, kwa maana ya ukitazama mchezaji wa nje ana goli za misimu miwili aondoke, kwa yule ambaye age inaruhusu. Ukimwona kabisa Mayele anavyocheza, malengo yake sio kucheza hapa msimu ujao. Unaelewa? Lakini kuna wachezaji wa kwetu ambao hata offer ziliwahi kuja za nje wakaonyesha wako comfortable kucheza ndani. Na tulikuwa tunaamini wana talent ya juu sana.
Kama ajibu.
Ehe, umefanya vizuri mwenyekiti kutaja. Unaelewa? Mjumbe mimi ningetaja ningeonekana tatizo. Ila kwa sababu mwenyekiti umetaja sio mbaya. Unaona ile comfortability ambao wako nayo. Manake huenda vipaji tunavyo, ila kuna userious ambao tunaukosa. Ila kwenye level pia ya talent kuja kwa wakati mmoja imepungua kwa kiasi kikubwa. Katika umri wangu mdogo nafuatilia mpira, washambuliaji ulikuwa unaweza ukaona Joseph Kaniki, Harry Morris, Abdallah Juma, nani Monja Lisek, nani mwingine?
Batigo. Batigo.
Yes,
Emmanuel Gabriel.
Ulikuwa unawalinganisha na nani?
Emmanuel Gabriel, Athumani Machupa ndo walikuwa wanaondoka, Nteze John Lungu, Madaraka sema ndo walikuwa wanaondoka.
Kwa maana unazungumzia bachi fulani inakuja kwa wingi.
Yes, inakuja kwa miaka 10 at least kunakuwa na mpishano wa washambuliaji 10 wenye ubora. Yaani at least unapishana tu kipindi cha misimu mitatu, misimu minne, form labda huyu wakati anaanguka form Joseph Kaniki kuna Harry Morris. Unaelewa, anaibuka na form kali. Emmanuel Gabriel yupo, Athumani Machupa yupo. Yaani mawinga kama kina Olimboka anakuwepo, Edbill, kina Ali Mayai walikuwepo, kina Saidi yani unaona jinsi ambavyo
Edibili, Saidi Maulidi
Kwa hiyo kwa pointi hiyo sasa.
kulikuwa na mfuatano wa vipaji vikubwa kwa wakati mmoja.
Kwa pointi hiyo sasa. Hawa Simba na Yanga.
Ila kwa sasa kipaji kimoja ukikipata inapita tena miaka kadhaa kuja kukipata cha
Ndio hicho hicho nakigongea.
Kwa hiyo uchache wa vipaji Tanzania.
level hiyo. Sijui tatizo liko. Yeah. Yes.
havipo.
Si uchache tunasema Kapombe mtu kumzungumza hapa.
Mimi
Anapotea huyu, anaishia mwisho.
Si ndio kipaji chenyewe tunazungumza?
Nani anarithi kutoka Tanzania?
Ndio maana tumesema uchache.
Tunamtarajia Mtanzania gani sasa hivi ambaye kwa timu ya taifa tunaona Kapombe anaondoka, huyu anakuja kuchukua mikoba?
Kwa hiyo kwenye upande wa Simba na Yanga
Nimemsahau rafiki yangu mmoja mkali sana, alikuwa Idi Moshi.
Na unajua shida ni nini? Ngoja niseme na shida tatizo. Wakati mimi nasoma shule ya msingi, nilikuwa natoka Kariakoo, nikifika pale Jangwani kinapigwa, kuna mechi za kirafiki, kuna mechi zinapigwa. Nikija nikifika hapa Mwananyamala shuleni kinapigwa. Ukija ukifika Sinza, Kagera Rangers, National, sijui nini, ilikuwa kinapigwa, kitu ambacho sasa hivi hakipo. Mpira unachezwa wapi?
mpira unachezwa.
Wapi?
Nyinyi mnasifia under 17, under 20 au sio nyinyi?
Ngoja kwanza. Vile viwanja ndio vimegeuza magodown na magala.
Tuache siasa za kizamani.
sawa, mimi
Watu tunaongezeka, viwanja vinapungua.
Tuache siasa za kizamani.
hoja yangu Ibra, hoja yangu mimi nawarudisha nyuma sehemu ambayo mmeanzia huu mjadala.
Mgalilaya, tuache siasa za kizamani. Tuzungumze uhalisia.
Nimewarudisha nyuma kwenye mechi ya Yanga na Mbeya City. Nimesema wale wachezaji walitakiwa wacheze wakijua dirisha linakaribia, walitakiwa step up ili waisaidie Yanga kupata matokeo, wapate ushindi.
Kwa maana kwenye kuonyesha uziada.
Lakini wameshindwa kuonesha uziada, imewapelekea nyie muwaze wengi wao ni wazawa na kuanza kuwanyoshea vidole. Mimi sasa ndio maana nimesema nimewarudisha.
Ila tulimaliza. Ili jambo la pili ilikuwa ni kwamba licha ya mambo yote haya, changamoto zilizozungumzwa za jana, lakini Simba na Yanga dominance yao, yani hata kama ikitokea wameyumba, lakini bado watu huwa wanashindwa kuwatawala.
Ndio. Ndio.
Mfano mzuri nilikotolea kwa kile ambacho kimetokea jana, si ndio?
Jana.
Yaani utawala wa Simba na Yanga ndio Mgalilaya hapa akawa anagusa kwamba wachezaji wazawa wengi
Sawa. Akala akuja swala sawa. Niwarudishe nyuma kwenye ile game. Kile kikosi cha Yanga kile kilichopangwa, kilichoanza.
kilichoanza
Yaani mtu ambaye mara nyingi anacheza kikosi cha kwanza kwa uhakika ni Alidi Kibwana, yes, lakini na yeye anazunguka na Lomalisa.
Khalid Aucho.
Waliobaki wote nadhani kila mtu ana rekodi pale ya kwanza. Ukimtaja kipa nadhani ameanza mechi yake ya kwanza ya ligi. Ukimtaja sijui Mauya mechi yake ya kwanza anacheza beki. Ukimtaja sijui Nkane mechi yake ya kwanza baada ya kutoka injury muda mrefu kuanza. Ukimtaja sijui Mzize at least alikuwa anatoka sabu, lakini huwa anazunguka. Ni kikosi ambacho wachezaji wengi sana walikuwa wachezi. Ni ngumu kwa mchezo wa Mbeya City wa daraja lile wale wachezaji ku step up kwa siku moja kutokana na fitness yao kuwa chini. Yaani haiwezi kuwa miujiza leo hii Ngushi acheze kama Mayele pale au acheze kama Musonda. Kacheza wapi? Lini? Ni muda mrefu katoka kuumia. Wapo kwenye program ya kurudi kwenye fitness yao. Na ndio maana umeona matokeo kuwa vile. Ni kitu ambacho nilikitarajia kwa sababu kwenye kipenga usiku wake nilisema kutokana na ratiba ya Yanga kufanya mabadiliko ya kikosi haikwepeki. Wamecheza mechi zenye intensity kubwa sana za kimataifa.
Kubwa sana.
Lazima watafanya mabadiliko. Hayo mabadiliko yatategemeana yana balance au hayana. Yakiwa mengi hayana, wana nafasi kubwa ya kupoteza huo mchezo. Ila akiwa na balance wanaweza wakaambulia hata sare. Sijui umenielewa. Hayo yote maneno aliyasema kwenye kipenga usiku kabla ya mchezo. Sasa ile lineup ukiiona performance ya Johora huwezi kutegemea iwe nzuri kama amecheza mechi moja tu kati ya 28.
Abisai, hiyo ya Yanga tumekuelewa sawa. Lakini huyu kwa sababu hapo twende upande wa pili sasa.
Twende kwenye hiyo ya pili. Na ndio maana Yanga wamefanya sabu.
Huyu kashindwa kushika bomba.
Walipofanya sabu tu quality ikarudi.
Huyu kashindwa kushika bomba. Mimi ndio nikauliza, huu utawala ndio kuna eneo la pesa, hatukatai.
Mbeya City. Na Mbeya City ameshindwa kushika bomba Ibra kwa sababu ya mabadiliko ambayo Yanga amefanya. Morrison ameingia amefunga mbili.
Ndo kimataifa sasa.
Quality ya Morris, quality ya Morrison.
Tunarudi kule kule tena.
Sawa? Ameingia Salum Abubakar, ametoa pasi ya goli, amefunga goli.
Ndo vipaji vichache mnavyosema.
Ameingia Morocco, ameingia Kisinda.
Morocco amesababisha penalty. Sio umeelewa? Kaingia Kisinda. Kwa hiyo ndio mkaama kwenye mada ya kimataifa, si ndio?
Mimi nikauliza kwamba sasa huu utawala wa Simba na Yanga hata wakionekana wabovu.
Na yule Mbeya City yule kushikilia bomba anasemea hivi. Mbeya City amemfunga Yanga pale Sokoine 2016 mara ya mwisho tarehe 2 Novemba.
Mara ya mwisho.
Zilizobaki amesare tatu, tatu wamekufa mechi zaidi ya 10 Mbeya City. Kipindi hicho ni nyuma sana, tokea 2013 kwa wageni wajawa wengi. Tabaka lilikuwa wachezaji wazawa. Point kubwa ya kuinsist hapa ni kwamba cream ambayo Simba na Yanga wanazichagua ni zile wachezaji ambao wamewatoa huku Mbeya City na kwengine wenye uwezo wa juu na kuwaendeleza, hata wakicheza na Mbeya City ile ile wanakuwa wanawazidi.
Wanakuwa tofauti.
Kwa jana wale wachezaji wengi, Ngushi ametoka Mbeya Kwanza, ilikuwa mitaa Mbeya huko huko, sijui akina Maua amecheza Kagera, madaraja hao, lakini ukaa Yanga Simba unakuwa developed na walimu wakubwa, mazingira ya timu, hamasa ambayo unatakiwa upate matokeo ni kubwa, unakuwa sio Maua ya yule ambao umecheza kule.
Tumezoea kumuona.
Kwa hiyo kwa jana hizo quality zilizoingia zilimaliza ule mchezo. Kwa Mbeya City hana rekodi ya kuwa bora kwa Yanga, Yanga iwe na mzawa au isiwe na mzawa. Kwa muda mrefu tu wamefungwa.
Sasa kwa tafsiri hapa alivyoonekana kaingia wa kimataifa ndio show ikaenda kumalizwa.
Kwa mfano.
Swali dogo Abisai.
Hiyo kwanza sikatai ile quality ya Morrison.
Swali
Ya wachezaji gani?
Ile sikatai.
dogo Abisai, swali dogo. Sasa kama Simba na Yanga hawa ndio tunaoamini kwamba wanachukua vipaji vyote vizuri vya wazawa, yani unafanya vizuri huko ndio unakuja Simba au Yanga. Alafu wewe uliyeko Simba au Yanga unakwenda kucheza na Mbeya City yenye wazawa ambao hawakuwa bora kiasi cha Yanga na Simba kuwaona kuwaleta. Wewe umekuja hapa unakwenda kukimbizwa kule.
Sasa ndio jibu nimejibu. Sababu ya kwanza ni fitness. Ngushi alivyokuambia kwanza alicheza na Mbeya City aling'aa. Lakini Ngushi wa Yanga ameanza mechi moja baada ya 28 anang'aa vipi akitoka nje ya muda mrefu? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Nkane the same, amekuwa biashara, amecheza na Mbeya City ameng'aa mpaka Yanga amemsajili. Mauya amecheza Kagera ameng'aa dhidi ya Yanga yenyewe. Kuna mechi alipigwa tatu, Mauya alicheza. Unaweza ukajua Mauya Shavi. Lakini leo anacheza beki anang'aa vipi? Dumbia yule pale. Hii mechi yani uwiano wake wa kucheza hana dakika mbili, hana mechi mbili.
Yeah.
Leo anacheza beki kwenye shape ya ovya ya fitness. Sasa ile mechi imeonyesha kwa nini Nabi alikuwa mpangi katikati ya msimu, watu walikuwa wanalalamika.
Dumbia, yes.
Yes, kwa sababu shape ya Bakari, shape ya Job, shape ya Baka, shape ya Bangala, ulikuwa huwezi kuriski kumweka Dumbia ambaye hayuko kwenye fitness. Sasa amecheza daraja la Mbeya City, unaona kabisa fitness yake na kukolea kwake sio
Shughuli imemkata.
Tunaona nusu ya kikosi cha jana cha Yanga msimu ujao tukiwa hatunao.
kuzuri. Umeona kabisa, ndio maana Nabi wale pale. Sasa hilo ni swala lingine.
Bana.
Aliko wazi hilo.
Ila wengi, ila nataka muangalie hilo,
Abisai, ndio hicho nilichokuwa nakwambia.
Kwa mfano Ambundo amecheza lini Ibra mara ya mwisho?
Bana.
Kwa nini hachezi?
Ambona na muda mrefu.
Of course uwezo wake mdogo kuliko walioanza.
Kwani ana majeruhi?
Amepangwa sana, amepata nafasi sana Ambundo.
Uwezo wake mdogo kuliko
Amepangwa sana lakini.
Bana, mimi ndio timekeeper, tutarejea.
walioanza.